Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana, mchana ilifanyika sherehe za 40 ya mtoto wa dada yake na Alikiba, na mzungumzia Zabibu Kiba kama ambao tunamfahamu ama anafahamika pia ni miongoni mwa watu pia maarufu na nini. So mtoto wake alikuwa anatimiza 40 na kama ambavyo unafahamu wamekuwa wakifanyaga utaratibu wa kuweza kufanya sherehe hivi ama ni kama pati hivi ambazo zimekuwa zikifanyika kwenye hizo kumbukumbu ama baada ya kuweza kufika hiyo 40. Sasa kwenye hiyo 40 pia kuna after party kama ambavyo wanafahamu, baada ya sherehe kuweza kufanyika mchana, baadaye usiku party kama kawaida inapigwa ama lazima iweze kufanyika. Miongoni mwa kitu ambacho pia watu wengi wamekuwa wakifanya ama imekuwa ikifanyika hivyo, tunaona kwa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifanya baada ya mchana zile watu kukutana kula na nini, kumekuwa na after party baada ya hapo watu kuweza kujirusha na nini, kwa hiyo inafanyika hivyo. Sasa Alikiba amefanya surprise kubwa, yani big surprise ambayo ameweza kuifanya kwenye 40 ya mtoto wa dada yake, manake sasa ni anko wake na Alikiba, huyu mtoto wa Zabibu ambaye ametimiza hiyo 40 ama amefikisha hiyo 40. Ni surprise gani? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, join na mimi. Kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, basi uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kusubscribe, basi nikwambie asante na endelea kuweza kuifuatilia Dani TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka hapa na uweze kuzipata sehemu nyingine yoyote. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever and I'm good. Sasa imetimizwa ama imetimia 40 ya mdogo wake na mtoto wa Alikiba, mtoto maana kwa maana kwamba Zabibu ambaye ni dada yake na Alikiba niseme hivyo, ambaye mtoto wake ametimiza 40, na kama ambavyo unafahamu zimekuwa zikifanyika show, lakini pia imekuwa kuna utaratibu wa watu kuweza kujumuika ama kukaribishana na nini, kuweza kujoin kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusherekea ama kufurahia hiyo siku na tukio lenyewe. Pia tunafahamu imekuwa ni utaratibu ambao unafanyika, na mchana watu hukutana kwa ajili ya kuweza kupata chakula na hapa na pale na nini, imekuwa inafanyika hivyo na mara nyingi naona hicho kitu ambacho kimekuwa kikitokea, lakini pia baada ya hapo imekuwa inafanyika after party, yani baada ya watu kuweza kukutana mchana na kuweza kupata chakula labda kama kuna vitaratibu nyingine ambazo zinakuwaga zinaendelea na nini, imekuwa ni utaratibu ambao unafanyika, lakini baada ya hapo imekuwa inafanyika after party, yani sasa night ama usiku kwa ajili ya watu kuweza kujirusha na nini, kupata burudani ya muziki, hivyo imekuwa inafanyika. Na Alikiba unafahamu ni mtu maarufu, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, lakini umaarufu wake hausababishi yeye kushindwa kushiriki kwenye masuala ya kifamilia ama yeye kujitenga na masuala ya kifamilia. Kwa hiyo issue ambazo zinahusisha familia pia anahusika ama amekuwa akihusisha moja kwa moja mtu mzima Alikiba, na anafanya kwa level yake ama kwa majukumu ambavyo yanakuwa yanamtaka yeye kuweza kufanya. Kwa hiyo imekuwa hivyo ama inafanyika hivyo kama kawaida. Ni miongoni mwa watu ambao wamekonga nyoyo za watu ama wamewafurahisha watu. Alikiba ni mmojawapo na amefanya surprise ambayo hii ni big surprise kwenye 40 ya mdogo wake ama kwenye 40 ya dada yake, baada ya huyo kwenye 40 ya mtoto wa dada yake ambaye amefikisha huo muda. Hiyo surprise ni kuweza kutumbuiza, lakini ameonekana akicheza yeye pamoja na mke wake. Unafahamu Alikiba alishaoa na ana mtoto kupitia kwenye ndoa ambayo ilifungwa halali kabisa na bei mama kutoka Mombasa, anazungumzia 254 pale Kenya.
Ni miongoni mwa issue ambayo pia iliwahi kutake over ama iliwahi kuzungumziwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewa surprise watu wengi ama imekuwa surprise Alikiba baada ya kuja ama kwenda na mke wake eneo la tukio ambako inafanyika sasa hiyo after party, na wanaonekana wanacheza kwa pamoja. Sasa imekuwa surprise kwa sababu story ambazo zilikuwepo town ama story ambazo zilikuwepo mjini zilikuwa zikizungumza kwamba Alikiba na mke wake hawakuwa sawa ama hawapo sawa. Ni taarifa ambazo ziliwahi kutoka, na hii ilianzia wakati ilivyodaiwa kwamba mke wake alimwamuru Alikiba ama alikuwa akimwambia Alikiba kwamba awafukuze vijana wa Kings Music ambao wanaishi nyumba moja na Alikiba, lakini pia sehemu ambayo Ali anaishi na mke wake. Na Ali alionekana kutokukubaliana na hilo ama kutokukubaliana na kile ambacho alikizungumza mkewe. Kwa hiyo ikatokea kupishana kwa taarifa ambazo ziliwahi kutolewa, lakini baadaye zikaja kwamba baada ya hiyo kutokuelewana ilivyokuja, mke kuwataka kwamba vijana watafutie nyumba nyingine ama watafutie sehemu nyingine ya kuweza kuishi, na Ali akasema kwamba haiwezekani. Lakini baadaye Alikiba alikuja akakanusha ama aliweka clear kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na hicho ambacho kiliwahi kuzungumzwa kwamba yeye na mke wake kwamba hawako sawa, na jamaa akaweka clear akasema kwamba hizo ambazo zilikuwa zikizungumzwa ni issue za uzushi na hakukuwa na ukweli kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, na akasema kwamba yeye na mke wake wako freshi na wanaishi vizuri, kwamba hakuna kile chochote ambacho kimetokea, na story ambazo zilikuwa zikivumishwa ama story ambazo ziliwahi kutoka. Kwa hiyo Ali aliweka wazi kuhusiana hilo. Kwa hiyo imekuwa surprise sasa baada ya kuweza kuwaona wawili hao ama kuweza kumwona Alikiba pamoja na mke wake. Ndicho ambacho kimeweza kuwa surprise wengi, na kizingatia watu walikuwa wakiunganisha sasa matukio na kile ambacho kilishawahi kutokea siku za nyuma na maisha ambayo pia ilikuwa ikizungumziwa Alikiba yeye pamoja na mke wake. Zilikuja story nyingi sana baada ya hiyo issue ya vijana wa Kings Music ama baada ya issue hiyo kuvuma sana kwamba Alikiba na mke wake wameachana ama mke wake ameenda kwao Kenya. Zilikuja issue nyingi ambazo zilianza kuzungumziwa kuhusiana yeye pamoja na mke wake. Kwa hiyo wameonekana wako pamoja ama wameonekana kwenye after party ya 40 ya anko wake. Sasa ni mtoto wa dada yake na Alikiba ndiye ambaye namzungumzia, baada ya mchana kuweza kujumuika kwenye chakula cha pamoja. Kama ambavyo nimekuambia ni kawaida kuweza kufanya hizi after party, kuweza kuwakutanisha watu kwa ajili ya kuweza kuwapa burudani na nini. Kwa hiyo Alikiba amekuwa miongoni mwa watu ambao wametoa burudani, wamecheza, amewafurahisha watu na wamemuona mke wake. Kwa hiyo kila kitu kinaonekana kiko sawa ama kila kitu kiko vizuri kati ya yeye pamoja na mama watoto wake. Maana ni kwamba kama isingekuwa hivyo ama angekuwa hayuko sawa yeye pamoja na mama mtoto wake, maana ni kwamba tusingewashuhudia pia kwenye hiyo party ama wasingeonekana kwenye hiyo party. Lakini kuonekana kwao kwenye eneo moja ama kuonekana sehemu ya tukio imedhihirisha kwamba wawili hawa wako sawa ama watu hawa wako vizuri na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutake over ama kimezungumziwa ama kimefanya pia niweze kupitia huko na nimekutana nayo nikaona pia niweze kukufahamisha ili uweze kufahamu na matukio ambayo pia yalishatokea siku za nyuma. Kwa hiyo yanafunika vyote ambavyo viliwahi kutokea ama vyote ambavyo viliwahi kuzungumzwa kipindi cha nyuma kuhusiana na Alikiba pamoja na mama mtoto wake. Amzungumzia Amina kwa jina lake na anafahamika kama hilo jina, na sasa hivi wanaonekana kwamba mambo yanaenda kama kawaida na iko wazi na maisha mengine pia, na story lazima ziweze kuzungumzwa, na Alikiba pia ameshawahi kuzungumza hilo kwa sababu pia ni mtu maarufu. Kwa hiyo kuzungumziwa pia ni kitu cha kawaida. Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako then nitakuwa napitia, alafu nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia.
Jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending. Hapa ndo Home of Entertainment, nazungumzia Dan D TV. Taarifa zote na info za kiburudani unaweza kuzinyaka hapa ama unafanikiwa kuweza kuzipata hapa kiurahisi zaidi. Na kingine ambacho ningependa kushare na mimi private na kukaribisha pia nibonyeze tu magusa kwenye Instagram pekee pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.